Usiku wa Mei 29 mwaka 2024 utabaki kusalia katika kumbukumbu mbaya za kijana Peter Charles mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa kata Daraja Mbili jijini Arusha, kwani anavunjwa mguu wa kushoto na mtu anayemtaja kuwa ni askari polisi anayefahamika kwa jina la Mahita wakati akimhoji katika chumba cha upelelezi makao makuu ya polisi jijini Arusha. Akizungumza na Arusha One Radio, kijana huyo anaeleza kuwa mnamo majira ya usiku saa 1:30 Mei 29 mwaka 2024, akiwa na wenzake wawili wakitazama televisheni katika nyumba anayoishi wenzake, walikuja askari polisi na kuwachukua na kuwapeleka kituo cha polisi jijini Arusha na kutajiwa kuwa wanakosa la kucheza kamari na kuingizwa mahabusu. Aidha, anaendelea kueleza kuwa baada ya kumaliza zaidi ya siku 7 akiwa mikononi mwa polisi, alichukuliwa na wenzake na kupelekwa kwenye chumba cha upelelezi, na wakati akiwa anahojiwa alipigwa na askari huyo na kuvunjika mguu na damu kuanza kumwagika bila kukatika kwa wakati. Akizungumza akiwa na maumivu makali, kijana huyo sasa ametaka waziri wa mambo ya ndani ya nchi na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati sakata lake hilo, kwani ameachwa bila usaidizi wowote.
Kwenye kunipiga rungu akanipiga marupurupu kweli. Dakika za mwisho akaniambia lala na mgongo, akanipiga rungu za mgongoni. Akatuambia sogea pembeni. Kwenye kusogea pale pembeni wakapigwa watu wote, walivyomalizika tukaambiwa rudini sehemu moja. Kwenye kurudi sehemu moja, sile muda naamka nikasikia mguu umevunjika kama kuni. Baada ya kukanyagia mguu nikasikia mguu umevunjika kama kuni yani. Mtu akivunja kuni. Baadaye akatuambia, akaanza kuuliza hizi damu za nani? Maana damu zilikuwa zinamwagika mguuni kama maji. Akauliza damu za nani? Nikamwambia damu za kwangu. Akatuambia nendeni mkanao wote mnatoka damu. Tukatoka pale kweli tukaenda chooni, tukawa tunanawa. Kwenye kunawa pale chooni damu zikawa zikati. Yule askari nikamwambia nimevunjika, akaniamini. Nimevunjika, akaniamini, ananiambia hujavunjika unatania. Lakini baadaye na kuona damu hazikati kweli, nimeweka mguu pale bombani sasa, lakini bado damu zinatoka. Akaondoka. Akatuambia rudini ndani, afu akaondoka zake. Kweli kurudi ndani kule, sasa wenzangu akawa ananisaidia, anipa ile huduma ya kwanza. Askari mmoja akaleta dawa ile ya kukata na pamba. Sasa wenzangu wanasafisha pale na ile wanamiminia ile dawa, lakini hamna kitu kinachofanya, hamna damu inayokata. Dakika za mwisho wakachukua chumvi, wakamimina pale kwenye kidonda kile kilichokuwa kinatoa damu, lakini hamna damu iliyokata. Ikabidi sasa niweke nguo ndio hiyo ina nani pale damu, ili damu zisimwagike chini. Kuweka ile nguo ndio hiyo sasa damu zikawa zinamwagikia kwenye nguo pale. Hivyo mpaka ile usiku ukapita, lakini usiku mzima sikuweza kulala. Mpaka panakucha sikuweza kulala kutokana na yale maumivu. Kesho yake maskari wakawa wanakuja kule ndani, wanauliza unaendeleaje? Nikamwambia si nimeumia vibaya, nimevunjika. Wakawa wananiambia hujavunjika, unatania, takuvunja. Takuvunja ili uvunjike kweli. Afu takupeleka kituo nani ukapone kule magereza. Ukapone magereza. Na baada ya kunivunja kesi tulibadilishiwa, tukapewa kesi ya robari. Sio kamari tena, tukapewa robari. Watatu ambao na wengine walikuwa wamekusanywa, tukawa watu wangapi? Watu saba. Saba. Tukawa tumepewa kesi moja ya robari. Kidonda kilikuwa kinamwaga damu. Kuna muda sio kwamba kilikata damu kabisa, kilikuwa kimechimbika kwa jinsi ambavyo unaweza kaingiza hata kidole hapo hivyo. Kidole kikaingia. Kidonda kilikuwa kimeshaanza kuwa kinatoa usaha. Ule usaha uliochanganyikana na damu inatoa usaha. Lakini hata alivyokuwa akija akiona hamna chochote, anaambia hujaumia, unataka ukafanyaje? Ukapone jela. Tunakupeleka jela. Ndio maana walivyotuumiza tu wakatupa robali. Baada ya kutupiga wakaona nimevunjika, ndio ile wakatupa robali ili tusitoke kabisa, tusipate mzamana. Unachungulia kule yale madirisha, unaona mzazi amekuja, unasema leo nitatoka. Lakini ndio hivyo hivyo ikawa kila siku. Dakika za mwisho ni sasa ni mimi mwenyewe nilikuwa nakata tamaa, hata nikimuona mzazi naona hamna chochote hapa, hata weka chopata. Makule ndani yenyewe tulikuta wale watu wengine wakatuambia hiyo kesi ya robali haina nini, haina mzamana. Na kule ukiangalia mzazi anakuja kila siku. Mzazi anakuja na kadi saa 3 usiku, saa 4. Kuanzia asubuhi yuko pale. Lakini hamna chochote. Unakata hadi tamaa sasa, tukata hadi tamaa pale ndani.
Dakika za mwisho mimi nitamani tu nijiue hata pale. Kweli. Maana niliona sasa haina haja tena hata kuishi. Maana niliona hata nikijiua itakuwa na faida kwa wengine. Wengine wangetoka pale kutokana na mguu wangu mimi ulikuwa umeshafanyaje? Umeshapata infection. Kwa hiyo ndo maskari sasa kaona tukiwaachia wengine, tukimwacha huyu itakuwa nini? Itakuwa ni shida, maana tuliwakamata wote nini siku moja. Kwa hiyo wanaona kile ndo nini kigezo. Walishindwa kuachia wale wengine. Ndio ile yani kunipa tu kampani kukaa na mimi pale basi. Ananiambia tu jitahidi, jitahidi, jitahidi tutoke. Jitahidi hivyo hivyo. Dakika za mwisho sasa ni kulikuwa na Masai pale ndani. Akawa ana mafuta ananchua. Tuliomba mafuta akawa ananichua, ananchua mguu. Maana ulikuwa umevimba, ananchua mguu ili upungue ule uvimbe, upungue uvimbe. Na mimi akishanichua vile ndo nilikuwa naona hata nini kuna unafuu kidogo, na mimi nakanyagia mguu nafanya mazoezi. Nilikuwa nafanya mazoezi na mguu umevunjika hivyo hivyo. Ndio hiyo ninakwambia ni mimi nilikuwa nimetengwa, nimewekwa pembeni mwenyewe. Kidonda changu mimi nilikuwa nakifunika. Nilikuwa sikiachii sakafuni.
Tunakaa chini sasa.
Na sehemu nilikuwa nimekaa mimi ilikuwa ni pembeni na choo. Kwa maji muda wote. Watu wakija pale vile, si watu wanaletwa kila saa saa, watu wanaoga maji unakuta ametwama pale saa nyingine. Hivyo hivyo tu.
Maji yaliyotoma ndio ulikuwa unaosha miguu.
Ndio nilikuwa nimekaa pale yani. Nalala hapo, ndo sehemu ya mimi kukaa hapo. Nashinda hapo. Maana siwezi kutembea kama hata wale watu wengine, useme utatoka chumba hichi uende chumba hichi. Nilikuwa sina uwezo. Na ambao alikuwa anaingia na masweta kule ndani. Ilibidi sasa ndo anipe yale masweta yao nitandike pale chini nilipokuwa nalala. Pale nilipokuwa nakaa mimi ile sehemu nilikuwa nimetengwa, nikawa nimetandika masweta, hapo ndo nilikuwa nalalia. Na ameloa saa nyingine, lakini unakuta tu nalalia hivyo hivyo. Maana ukisema utoe ni baridi zaidi ya nini? Ya vile masweta yalivyo. Watu walikuwa, mtu anaweza akakutonesha pale, lakini sasa ndio hivyo, huna cha kufanya. Inabidi tu vumilie. Dakika za mwisho mimi nilikuwa nimeshakata tamaa, nikatamani tu hata kufa, yani bora nife. Dakika za mwisho nilitamani tu bora nife kuliko ni mateso ndio anayapata pale ndani. Na hata ukimwambia askari, anaweza kaja kiongozi akawa anauliza maswali ukajua anakusaidia, lakini hamna. Wale viongozi wa mapolisi wakubwa, kuna wale walikuwa wanakuja kutembelea kule ndani siku moja moja. Wanauliza kesi yako ni ina muda gani, umekaa hapa ndani muda gani? Sasa mimi nilikuwa najua anaweza akanisaidia. Namwambia nisaidieni basi niende hata ndugu yangu anipeleke hospitali tu. Lakini wakawa wananiambia basi wewe utakaa hapa ndani. Hivyo hivyo sadaka za mwisho nikaona hata haina haja tena kuwaambia. Ikabidi tu nitulie. Wakija viongozi ndio hivyo tu natulia basi. Natulia na mguu wangu tu na nyamaza. Tulinyimwa, tuliambiwa msiseme, tulionywa. Tukaambiwa mkisema hamtatoka. Hivyo ndo nikamwambia wale marafiki zangu msifanyaje, msiseme. Na pia tulikuwa turuhusiwi kuonana na mzazi. Tumekaa pale ndani wiki mbili, lakini hamna mtu aliyewahi kuona mzazi wake, kuongea na mzazi wake. Kwa tunaletewa tu chakula pale, mnapokea kwa pale mlangoni kwenye kile kidirisha basi. Lakini kuonana na mzazi hamna, mpaka siku tumekuja kutoka mahakamani ndio watu wameonana na wazazi wao.
Kwa upande wake, mjomba wa kijana huyo Peter Ndarivoi sasa ametaka haki itendeke kwa kijana wake, kwani hata kama alikuwa na makosa haingefaa kupigwa hadi kuvunjwa mguu wake huo, na akiwa tu ni kijana mwenye shughuli zake ambaye kwa sasa zimesimama na kuwa mzigo kwa familia.
Kwa kweli ndugu mtangazaji, yaani hapo Central kwa kweli kitu alichokuwa anafanya sio kitu cha kiungwana, kwa sababu vijana hawa tangu walipokamatwa walikaa wiki 2 ndani. Kila tukienda tukitaka kuwatoa tunaambiwa mara imerudishwa wilayani. Tukienda wilayani tunaambiwa iko mkoani. Mimi binafsi nikamuona Mahita, nikamwambia vipi, mbona vijana unawakalisha sana ndani, tatizo ni nini? Tunaomba wapeleke mahakamani kama wana kesi ya kujibu waende mahakamani kuliko kukaa wiki 2. Tulikuwa tunaelekea wiki ya 3. Akaniambia vijana mimi siwatoi, nataka nikipita huko hata usiku mimi siguswi na mtu yoyote. Tukaambia ni sawa, hakuna mtu anayekubaliana na mhalifu, lakini mtu anapokamatwa si anapelekwa kwenye vyombo vya sheria. Naona eh? Sasa pale tukawa tunaongea naye, hata wenzangu walikuwa wanaenda mara ya kwanza alikuwa anawafukuza hata kuwasikiliza. Baadaye sasa tukasema tukienda kwa RPC, RPC naye kwa kweli alikuwa na majukumu makubwa ambaye ya kitaifa, ambaye alikuwa na ugeni ugeni ulikuwa unakuja hapa nchini, hapa mkoani.
Lakini hata hili swala RPC alijui, kwa sababu kuna mdogo wangu pia alikuwa anapambana kushughulikia hili swala, ilibidi awasiliane mpaka na IGP kwamba kwa nini watu wanakaa ndani muda wote huu hawapelekwi mahakamani. IGP akatoa maelekezo kwamba muoneni RPC. Lakini RPC naye tukimpigia kwa kweli anasema yuko busy, hata leo hii nimeongea naye akaniambia niko kwenye kikao, lakini nikitoka nitawapigieni. Lakini kitendo hichi kilichofanywa kwa kweli na askari Mahita ni kitu ambayo ni cha kinyama, kwa sababu kwanza alijua kijana amemuumiza mguu na alikuwa hataki kumtoa. Naona hata wale wengine walikuwa wanawazuilia kwa sababu anaona sasa huyu atamtoaje, kwa sababu anajua ameshamuumiza, na ikawa ndio sababu ya kumficha kwamba hamna dhamana, hakuna dhamana. Lakini kitendo hicho alikuwa anaficha kwa sababu anajua tayari ameshafanya uhalifu wa kumuumiza. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba tu jeshi la polisi, haswa Mheshimiwa IGP na RPC, kwa sababu si askari wote wenye matatizo kama haya, ni watu mmoja mmoja tu kwa nasikia bwana, ni askari moja moja tu kwa utashi wao ndio wanafanya vituko kama hivi, kwa sababu tuna vyombo vya sheria. Mtu kama ni mhalifu apelekwe kwenye vyombo vya sheria, adhibiwe kutokana na kosa lake alilolifanya, sio polisi kuwapiga, kwa sababu kumpiga sio solution. Na isitoshe naye kama anasema mwenyekiti ndiye aliwaandikia, mwenyekiti wa mtaa wetu wa Ndarivoi ndiye anasema ndiye aliwaandikia majina, lakini na Yesu unafanya uchunguzi, sio unaletewa tu majina na una react kwenda kuwaumiza vijana. Huyu kijana ni fundi, ni saidia fundi, anafanya shughuli zake za ufundi, wala hana tabia kushinda mtaani. Lakini sasa leo ametuumizia, ameshamsababishia ulemavu wa kudumu. Naona na Mahita ndio huyu leo tunaambiwa amehamishiwa kituo cha Murieti. Sasa tulikuwa tunamuomba RPC pamoja na IGP kwa kweli wafuatilie hili jambo, kwa sababu mimi nimemtumia hata text message, nimemwambia naomba tuonane kwa sababu tuna jambo ambalo tunataka tulizungumze na wewe. Japo hajanijibu, lakini bado tutafuatilia kwa sababu hivi ni uonevu na tutakuwa tutashindwa hata kuaminiana. Kama polisi ambao tunajua ni watu waliokuwa zamana ya kutulinda, leo wanageuka kuwa watu ndio wanaoumizana na tunaishi nao mtaani, sio kitu kizuri. Kwa hiyo tunahitaji tukae na IGP nani na Mheshimiwa RPC na huyo Mahita haitwe ili aone jambo alilolifanya na hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Kwa sababu hajatumwa kuja kupiga watu. Yeye ni kukamata, kama ni mhalifu ampeleke kwenye vyombo vya sheria. Sasa anageuka kuwa mahakama ya kupiga tena na kuumiza zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri ndio hilo tu nilikuwa naomba sana sana viongozi wetu, haswa viongozi wetu wanaohusika na swala la jeshi la polisi, wahakikishe polisi wasitumie nguvu kuwaumiza vijana. Kuna sheria, tuna magereza zipo kwa ajili yao, tena ni nguvu kazi. Kama mtu anakosa apelekwe akazalishe mali, sio kumuumiza.
Naye bibi wa kijana huyo amemwomba Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati sakata la kijana huyo.
Majina yangu naitwa Gertrude Petro Ndarivoi. Kwa kweli hili jambo, ndugu mtangazaji, liliniumiza haswa, kwa maana kijana alikuwa ameshajiandaa kuja nyumbani jioni, ametoka kazini akapitia hapa, akaniambia, bibi, chakula kipo? Nikamwambia yeye kipo, lakini bado kidogo. Akaniambia ikifika saa 1:30 nakuja kula ili niwahi kwenda kulala kwa ajili ya kazi za kesho. Kamwambia sawa. Basi kijana alipoenda, mimi ngoja saa 2, saa 2 hamna. Nikasema labda kwa kuwa yuko na rafiki yake pengine wamepata sehemu ya kula. Nikalala. Kesho yake nikaondoka, kafanya shughuli zangu kawaida, sijamuona tena asubuhi. Nikasema labda akaishia kibaruani. Baadaye nimerudi kwenye shughuli, niko njiani, kijana mmoja ananikimbilia, bibi, bibi, shikamo, marahaba. Kaniambia unajua nini? Kamwambia wala. Akaniambia Peter yuko wapi? Yuko kituoni. Kwa nini? Akaniambia sijui, walikamatwa tu wakapelekwa. Basi nikamwambia hilo ndugu zake watashughulikia, kwa maana mimi sina uwezo wote. Ndio yangu ndio hayo mtangazaji. Lakini mimi niliumia kuona kijana ameumizwa bila kosa. Na sijui jeshi la polisi, mimi nafikiri mtu anapopata shida tunakimbilia pale. Sasa kama tutakuwa tunaumizwa tena, sasa tutakuwa wapi? Tumkimbilie nani? Hapo tumeshindwa. Kama mimi nimeshindwa, sasa kijana ndio huyo namuuguza, sina hata shilingi ya hapa sasa hivi anatakiwa aende akatolewe hiyo chuma. Hapo iliyolala hapo ni milioni 1 na pesa hapo alipo. Kwa maana alichafuka nini, baada ya kutoka pale akatibiwa, akafungwa chuma, akarudi akaugua, damu imechafuka, akaenda akapimwa Ikabidi tena aende tena hospitali. Hiyo yote pia mwandishi, ukiangalia ni pesa, na hali zetu ndio hizi, hatuna. Kwa nini tufanye hivyo? Basi awajibike basi yule, hata aje aniambie mama, samahani, ilitokea bahati mbaya, hamna. Sasa mimi nimueleweje? Ndio ndugu zake wameamua kuvaa hiyo
Kuchukua jukumu.
jukumu la kumsaidia nani mtoto wao. Ndio mtangazaji yangu ndio hayo.
Na hizi tuhuma za mwenyekiti huyu ambaye anasemekana ndo amewachochea, wewe umeshazungumza naye?
Sijazungumza naye, ila kwa njiani ana matambo, anawaambia vijana wenzake, mnaona yule aliyovalishwa chuma na nyie msipoangalia mtavalishwa hivyo. Ndio ni kauli yake.
Anafanya istihza.
Sasa kwa kweli hapo mimi sijui, wala sijamsemesha, wala sija. Kuna siku nilikutana naye akanisalimia, wala sikuweza kuitika. Kwa maana nilikuwa roho imejaa. Naomba waziri wa mambo ya ndani anisaidie, kwa maana mimi sina uwezo. Uwezo wangu umeishia hapo. Ndio.
Na bado kijana anahitajika matibabu.
Na kijana anahitajika matibabu, anahitajika aende akatolewe hizo chuma, na waliniambia niandae shilingi 300,000 za kwenda kutoa hiyo chuma, alafu bado kufungwa POP, alafu bado atalala pale hospitali kama siku 4.
Naweza nikasema tu jambo moja, tarehe 8 juzi kwanza usiku, nasema tarehe 7 kuamkia 8, nilipigiwa simu usiku kwamba kuna mtu ana malalamiko. Kwa hiyo jana tuliwaita, jana tarehe 8 waliitwa na kuhojiwa, lakini mazingira ya upelelezi wa awali yanaonyesha kwamba huyo mtu ambaye ana miaka 21, mkazi wa Daraja Mbili, alikamatwa na kufikishwa mahakamani tarehe 13 mwezi wa 6, 24, mahakama ya Themi hapo, kwa makosa ambayo alikuwa anamkabili. Na kesi hii wakati inaendelea hapo Themi, lakini kama nilivyosema juzi usiku nilipata hiyo simu ya huyo mwananchi wakilalamika au ndugu yake. Kwa hiyo jana tuliwaita, tuliweza kuwahoji wote na tunaendelea nao kwa maana ya kufungua hilo jarada kuona hayo malalamiko yao. Wanasema kwamba walifanyiwa kama ulivyosema wewe mwenyewe kwamba alijeruhiwa na askari. Kwa hiyo kikubwa ni kweli tulipokea ripoti jana na tumeanza kuishughulikia kwa maana tumewahoji hao wanaohusika pamoja na askari wanaowasema, ili basi baada ya hapo tuone nini kilichotendeka, na kama itaonekana kuna tukio limetokea ambalo lisivyo la kuvunja sheria, basi hatua itachukuliwa. Utaratibu wa lalamiko linaweza ikawa ni kweli kabisa, lakini inaweza ikawa sio kweli. Ndio maana ya uchunguzi kwamba tunahoji upande huu, kuna watu wengine of course hatutaki kulizungumza sana kwa sababu wale vijana upande ule pia nao sasa kuna watu watawaleta. Sasa ningependa kwanza uchunguzi ufanyike.
Hata na hivyo, siku mbili tu baada ya Arusha One Radio kuibua taarifa hizi, mnamo Julai 24, mjomba kijana huyo alipiga simu na kutuomba tusirushe taarifa hizi, kwani polisi huyo kwa jina la Mahita ameahidi kwamba angetoa gharama za kumtibu kijana huyo. Nikiripoti kutoka mtaa Ndarivoi, kata ya Daraja Mbili, jijini Arusha, mimi ni Awadhi Rashid wa Arusha One Radio.